Unspoken Logic, wamama wanafanya nini? Wanalia na kushaga meno.
Wanalia na kushaga meno.
Karibuni sana to another episode, another show. Manze, karibuni tena sana. Steve Ovosti hapo.
Charles hapa.
Kiriro hapa hivi.
Drew.
Drew, hawezi.
Mi sinaga slogan ka wewe.
Oh. Wala bilai.
Unajua una ai, zi.
Nilikuwa nadhani utasema Drew, yeah, yeah. Oh my God.
Yeah.
Yo, what
Unaachaga presence yako ina
Oh, ina speak. Sawa basi, presence yako speak.
aura tu, unajua si lazima uongee sana.
Sawa, iza Messiah, iza Messiah. Iza presence.
Ndo uonekane, ndo ujulikane.
Iza Messiah, iza.
Unajua huko unakosa kwa list ya noisemakers.
Iza Angel Gabriel. Ah, tuambie.
Huko unakosa kwa list ya noisemakers, si ndio?
Mimi nilikuwa mfiti. Because mimi nilikuwa prefect bana.
Ai, shule gani hiyo?
Unajua walikuwa wanatafuta msee mwenye ni nguri. Ndo anamweka ako prefect ndo ashike wale wengine.
Mi kwanza juzi nimeendea results za mtoi report form.
Walikuwa
Perform pretty.
Oh, nice.
Alafu naambiwa na teacher
Umesikia? Eh.
anapenda venye ni eloquent, anajiongelea vizuri nini and all that, mpaka akamwofa akuwe prefect.
Aha. Oh, nice.
Akakubali. Alafu akasikia kuna duty moja ya prefect ndo kuaga the in between ya office na mwalimu.
Eh.
Atakuwa anatumwa kwa ofisi, atakuwa na relay information kwa mwalimu and all that.
Na kwa mwalimu.
snitch.
Kaangalia teacher akamwambia hiyo haiwezi.
Sidai.
Crazy.
Alimwambia sidai. Akaserve 1 week na akaondokea.
Noma. Lakini mi na feel hiyo shughuli ya prefects ilikuwa iko effective kama ina change.
Eh, pale.
Hii wiki huyu msee ndo prefect.
Oh.
Zi bana, si time yetu jo ndo kuwa prefect.
Ilikuwanga fiti hivyo.
Wallahi.
Ndo kuwa prefect ulikuwa yani we ni chopi kwanza. Wewe sasa nashangaa ulikuwa unapewa prefect kaa nani?
Eh, bosi, yani unataka kusema mimi si chopi nini?
Noise maker.
Haujui
Eh,
Noise maker number one.
personality yako ni
eh.
Eh?
Au huwezi.
Ah, mimi nilikuwa prefect mtu wangu hadi secondary bado nikaekwa entertainment prefect.
Makosa.
kwani ulikuwa umetoka Nairobi?
Eh, nilikuwa najua kupull, nilikuwa najua kuspeak na nilikuwa najua kupull crowd na nilikuwa najua kutuliza mamjamaa.
Oh.
Na mimi majamaa, mko sure mnataka ku strike?
Choma shule.
Ni sawa tunaweza strike.
Unajua
Ni modem gani mnataka kukanda? Kamomo. Kamomo kamukando history.
Kuna ujinga.
lakini
Uko fiti lakini
Tuko best lakini iza.
Fresh jo.
Ma prefect wa high school wa entire lazima ulikuwa we ni Bombe au umetoka mjini.
Eh, na umetoka Nairobi. Eh, mi kama jo nilikuwa najua reading zote.
Sasa wewe ulijipataje hapo mzee?
Nilikuwa najua reading, nilikuwa najua kutwerk, nilikuwa najua kutwerk
Wewe ndo ulikuwa unabeba flash shule.
ai,
na nilikuwa najua F2.
Acha hizo.
ngoja, ulikuwa unajua kufanya?
Buda, si unajua dance za kitambo zilikuwa gani za kutwerk? Lazima ungefanya.
Hapana zi.
Hiyo ni kutoa kama ni inaitangwa aje?
Real Maria, boom. Eh, kauju hiyo.
Siko na jina yake.
Kauju hiyo, wewe ni mshamba mbaya.
Za kitambo ulikuwa ni utingizio buckle buda.
Sema. Eh, pia kutingiza bako Ashanti Radi.
Cheze nayo. Lakini si uende nyuma tena.
Ashanti Radi. Nile
Kuna ufala.
Na Colombo.
headmaster aliona hivyo, weka prefect.
Wewe ndo utashikilia mental health ya vijana shule.
With immediate effect. With immediate effect, eh?
Eh, hata wewe ulikuwa uliza tunaendeleaje?
Nilikuwa nauliza mnaendeleaje, mko fiti?
Uliza wa Chelsea.
By the way, mnaendeleaje?
Dunia haina huruma bana. Sisi kama Chelsea
Isipokuwa hata nyinyi kama Chelsea.
tuna uwezo.
Ati dunia haina huruma.
Haina huruma manze.
Eh.
Na maisha.
Lakini maisha mi niko nashukuru mahali niko manze.
Nashukuru.
Yeah, naomba tu niendelee kuzidishiwa nizidishiwe manze mpaka niseme sidhani naweza sema enough lakini nizidishiwe. Lakini mahali niko in life right now, very happy.
By the way, unajua tunasikiaga tu wase wakizusha maGen Z kwa workplace. Naweza taka tu kusikia experience yako weka Gen Z kwa workplace.
Kwa workplace.
Si usikia tu wase wakizusha about Gen Zs kwa workplace. Naweza taka tu kusikia experience yako za Gen Z kwa workplace. Kidogo tu.
We, sijui mniulize nikienda kampuni ingine.
Kidogo tu.
Oh,
Is
Kwa nini?
eh.
that enough?
Utachoma.
Is that enough ama?
Ama
By the way.
That says a lot hata
previous company.
Hapo umesafisha fiti.
kuliko the answer I was to say.
Yeah.
But mi kusema ukweli, mi sijui kunyamazia upuzi na inanipeleka mbali na feel
Eh, hapo ni nice. Wanakutambua.
nipate tu waseka, hata sitaki kutambuliwa.
Oh, nice.
Nipate tu waseka wawili kaa mimi wenye tu hatutolerate upuzi, mara sijui ati kani kitu tunataka tupige kama hii corporate world sana sana nimeona kuna hiyo hiccup offices kutegemea ofisi zingine.
Okay.
Hiyo kwanza sana sana finance, kitu kaa hiyo, vitu kaa kulipwa ni kama msee anakufanyia favor na ni doo yako, time ishapita ya kulipwa.
Manze. Inaanza clock it. Sprinkles.
Yeah. So wasee tu waweze kukaza kamba manze, like
Dem alinifunza hiyo kitu alikosea. Ah.
True.
juu in the long run acha nakuwa nimeingilia millennials sana.
Ingilia juu. Kawa nakatia nakatia.
Ma Gen Zs sisi ndo tutakuja kuwa au leaders in the future, so tukiinherit hizi systems zikiwa na systemic problems zingine za kujiekelea tu, mtu anashindwa kustomach personality yake, alafu ukiinherit unaona this is the rightful way kufanya things. Ah, tusikubali hiyo, hiyo nayo itatuingiza kwa
Kwa nooks.
ngori sana.
True. Upo sawa. Na hebu nikuulize, having that umesema hivyo, do you believe you as a person, place yako ya job, do you believe you're a good person?
Z.
Wewe umbwa.
Si, mi si good person.
Wewe kwanza tupeleke na maisha yako.
Oh, maisha yangu, unataka kujua maisha yangu?
Juu siku hizi naona tu ni viatu mpya daily daily daily, umeamua tu tuonye.
Anazibadilisha tu.
Vans of the world.
Aliacha kwenda soko, siku hizi ni mall tu.
Wacha nikwambie, bana. Wacha nikwambie. Hata uteseke aje, luku lazima itandikwe. Mimi piga luku lala njaa.
Vitu ngapi lazima zitandikwe Arsenali na Luku?
Arsenal, wewe ni Chelsea. Wewe Chelsea na luku.
Sisi tushakubali ni tuko mbaya.
Luku lazima ipigwe mob justice. Wacha nikwambie, ukiangalia mi sijui ni nini ina happen to be honest. Sahi unaona venye we ni Gen Z, si ndio? Juzi tukiwa pale Sarit juu, pale kwa hizo mapub hapo hivyo juu.
Yeah.
Niliona sasa chini ya Gen Z ni kuna ama Alpha.
Alpha.
Si pia Alpha amekuwa kwa wakubwa?
Bado hawajaingia kampo bado.
Ama bado Gen Z ndo bado hawajaingia kampo?
Bado kampo.
Sawa, wenye wako kampo, au wenye wako kampo ndio ni bado ni Gen Z.
Wako 12 maximum. Wenye tuko
Most.
Awe wenye wana transition kwa job.
kampo sasa na wenye wanamalizia 844.
Sasa wewe ni Gen Z mbigi, like wewe ni Gen Z mwenye ume
Ah, bado Gen Z mbiki yako 27 28 huko hivyo.
walai, kwani tunacheza na kwani huko?
Wamebale.
C97.
Sasa mi niliona majamaa wengine walikuwa wanasomea, sasa sema hiyo kole, lakini kole fulani hapo West. Yeah. Ama vijana luku walikuwa wamepiga bro. Mi unakumbukanga nikiona hiyo luku na kina sister Michael Jackson na kina, unaonanga hii ni belt ingine bigi, alafu iko na kabako hapo kando, alafu ni flare.
Ukiita hivyo unaitukana, unaitukana.
Unaona inaitwaje?
Inaitwaje hiyo belt?
Sasa mi sijui.
Mi sijui, maybe utuambie.
Si wewe ndio utaambia.
Ngoja.
Mashaimbembe.
Ina shine shine sana.
Ina shine alafu wamepiga rambo.
Hiyo belt iko na maziwa, inaweza lipa rent mahali.
Walai. Wamepiga no, ndakwambia ni kwa nini anaweza kuwa anasema ukweli. Juu hao watoi ni watoi wa kibombe kiplani. Wamepiga maflare, sawa? Wamepiga two vest. And then wako na ma English zingine mingi mingi, alafu wamevaa like wako na manywele maafro.
Maafro.
Good morning from Kili.
Wame ma afro, and then wako like, you guys, you know me, guy, me at imagine this guy drinks. Me, I don't drink, manze. This guy is like 90s bana. We kwani you don't vape? Buda, kila mtu ako na, yaani unaona tu kila mtu ana vape.
Au you're not popping pills.
You're not popping pills. Ati oh, kwanza, yo, this guy is my dude. Mimi nilikuwa nimekaa kwanza nikiangalia hizo luku zao kwanza, nguo zinavuta chini, like hiyo trao imefika huko, alafu ni material na ni chadi amepiga na kasharpshooter fulani.
Zinafagia.
Ndo maana umekunja yako.
Ami yangu hizi, hii ni luku.
Ndo urudie tena bila kuosha.
Hii ni luku
Yeye yake juu inavuta chini, si anaoshaga atavaa tu. Sasa inakutisha kwa nini?
Hii sasa sikujua.
Wewe tuambie maisha yako inakupeleka aje?
Omba msamaha.
So maisha yangu iko fiti.
Yeah.
Maisha yangu iko best. Umewatetea sana, sijui kama wewe ni mmoja wao, lakini walikuwa wamepiga kaa wewe.
In conjunction.
So maisha iko tu. Ups and downs ka kawaida.
Yeah.
Kuangalia venye situation ya life, especially gava venye natupeleka mbio. All in all, overall tunashukuru Mungu, unaona?
Yeah. Mi pia maisha imekuwa fiti. Tunashukuru God kabisa. Wiki yangu actually I had to, kuna time nilisema tu acha niingie OC. Unacheki ile ma random checkups, ucheki kila kitu iko fiti.
Yeah.
Nilipata blood pressure buda imeflare.
Bana.
Nikapewa the basically what I need to control it. So the reason why I'm saying this ni try to make those random nini Checkups kwa hosi ni nini, si lazima uko msick ndo uende hosi.
Wakanipata na ukimwi, wacha tu nikae.
Unaweza amua tu uende uingilie.
Msee anapata maugonjwa za
Sana.
Baby boomers ama walikuwa wanaitwa aje?
Bana.
Na wase wa sherehe.
Wazae tu.
Unatoka tu hivi unaenda check up bana. Uambiwe, we, uko na kansa ya kidole.
Ni muhimu lakini.
Lakini muhimu.
Eh, ni muhimu jo.
Yeah, those checkups yo.
Na wase wa kwenda sherehe, ukipitana na msee ushike jasho, utaambia wasee nini ukigonjeka hivyo? So unajua ni happy sama ni nini? Ukishika jasho ya msee skin to skin, unapata.
Wallahi.
Na wasee venye club kunakuwa kumechrome hadi kidogo ceiling is sweat pia.
God Wallahi, God anatupenda juu mi masweat nimeguzaguza kwa book. Sijashikwa na ugonjwa.
We ni nini zi kushika kwa mat? Tuanzie tu hapo, we nini zi kushika kwa mat?
Sheki.
Manze zinagonga kwa mat zinalia. Otherwise niko fine. But only tuna thank God venye msee amesema.
Yeah, true.
Na venye amesema tuende check up bana. Big up.
Sawa. Mi pia ninaweza sema niko fiti. Life haikosagi challenges.
True.
It's how you bounce back ndo reflect where you're headed. How you take in zile challenges zote unapitia na una reflect nini we as a person kwa those around you na kwa society na kwa watu wanakuona as a person, as a man next to them. Ndo naweza sema hiyo ndo key ya life.
Walai.
So unaweza jiconsider msee wa aina gani kwa life around the people you are around?
Ushaisikia wasee wa UK wakisema he's a good man. I'm a good man.
Goon.
Semanga,
Goon, I'm a good man.
Ni good si good ama ni good man.
I'm a good man.
Oh, ehe.
Bana, hiyo D inakuwaga silent. Yeah. I'm a good man.
Pause.
Unaona? Hamjaendaga UK.
Pause.
Hamjafikaga UK jo mtu wangu, sawa?
Sijiume hapa buda.
Hamjafikaga UK, sawa?
Sina maana alienda kuconfirm bado iko.
Bana juu.
Pause.
Anakuwaga silent.
Hiyo itakuhit ukiwatch episode.
Ah, najua kitu amesema. Lakini because I'm a good man sitaingilia sana. Okay? So basically, yeah,
Do good guys finish last ama first?
hiyo ndio sasa inakuwaga hapo ndio quagmire inaingilia. Juu unajua ukiwa msee mpoa inafikaga mahali kuna venye unabebwanga ujinga kwa society, unaona? Na ukiwa wewe ni msee mwenye unajua kwanza mi one of rule of thumb ya maisha yangu inakuanga, bro, mi nitakuongelesha na nitakwambia. Unaona? Kama umepiga luku safi nitakwambia. Hata kama sikujui, kama wewe ni msee wa udu, wewe ni msee wa udu nitakwambia. Unaona? Hiyo inakuwa rule of thumb na inasaidia sana. So wewe juu umeuliza wewe ni good man.
Ama ni bad man.
Acha nikwambie ukweli. You cannot say for yourself. Ni watu wako around wewe ndo watakuambia
Lazima uambiwe.
Na si ndio wameniambia sana wanda.
ukweli, kwa sababu niliona kitu ingine,
Wewe uambiwi nini?
Self-acceptance.
niliona kitu ingine juzi.
Unasema ushafika self-actualization huko juu.
Niliona kitu ingine juzi, kuna unaona just the same way unaweza kuwa na faith, unaweza kuwa faith na faith, unaweza kuwa delusional, unaweza kuwa a good person na unaweza kuwa a narcissist. Kwa sababu utabelieve wewe ni mzuri na by the way you're not doing any good.
Yeah. I agree.
So mi na believe maybe wase waniambie, but ndatry as much ni portray zile vitu na believe ni poa, zile vitu na believe zitanifanya nikuwe msee mpoa kwa society.
Oh, okay.
Na zingine ni simple, kuextend a helping hand, vitu kaa hizo, kwa vitu tu simple.
Oh, nice.
Yeah, pia kuna hizo random acts of what do you call them?
Kindness.
Kindness, eh? Yenye si lazima ikuwe recognized na wase maybe wako around ama nini. I believe that's a key factor.
Yeah. Na do you believe that wewe venye unasema una feel una doing very good random things kwa life, do you think unakuwaga reciprocated? Do you think hizo vitu zinakuwa reciprocated?
Not always. Alafu ni kitu nimeweka, I don't expect any appreciation ama nini. Hata ikuje vile itakam. Kaa kuna wase maybe around me, the society, the family wanaiona na wana appreciate, well and good. Unaweza pata msee mwenye ako in a circle yenye is the opposite. Unaelewa? So ukienda nayo mentality ya I don't expect any maybe reciprocation ama nini, let me just do because this is me as a person.
We mama unafikiria anakuwaga na reciprocate energy unampea?
Najua utasafisha juu tuko kwa menjus, lakini do you think wanaume wazuri wana like wasiwapo, acha niweke hivyo in general, ndio utuambie in general, kumbe ni wewe, but sawa.
Person X.
Eh, person X.
Usiwahi ishi ukiexpect ati juu ni msee mzuri una deserve pia vitu mzuri zikukujie.
Fanywa poa.
Na si wote ni human, si uslip. Pia we saa zingine hata ukijifikiria we ni mzuri, pia ye kuna makosa unafanyaga, na pia ye kuna ile makosa anakufanyiaga. Pia we kuna saa ata reciprocate mabaya yenye ulifanya. Unajua ameisave, anangoja.
Wewe umekuwa ukimpeleka Valentine, birthday yako unaletewaga nini?
Nyong'inyo.
Exactly. Unapoaga pudesh, si ndio? Ukiambiwa, "Hey, Valentine, happy Valentine," napigwa pudesh, si ndio?
Clean shave.
Haya. Jana yake pia ulipigwa tu pudesh without no any reason, celebration, sawa? Siku ya birthday yako ulipigwa pudesh. Happy New Year ulipigwa pudesh, sawa? Mother's Day ulimpeleka sijui wapi a celebrate. Do you think your energy iko reciprocated?
Well, mi na feel venye mmesema msikuwe na expectations. Mi na feel uko entitled kuuliza msee.
Kumwambia.
Yeah, na do hivi na hivi, nimekuwa nikikufanyia hivi, why won't you go the extra mile unifanyie?
For me.
Yeah.
Good.
Ama unamwambia indirectly, na by the way nimeona camp fulani huko hivyo Nanyuki wako na offer, naweza penda kuenda, lakini useme mi sina do, like unaisema tu nikaa unampointia direction ya kitu yenye unaweza bambika kufanya.
Tucheze.
So mi naweza feel hiyo kukuwa na hiyo entitlement inasaidia sana.
Sana, si ndio?
Yeah.
Communication. Juu ukiangalia men wana provide, sawa?
Kweli.
Acha tuingie saa kwa relationship best kidogo. Men tuna provide. Ukiangalia recently kuna guys fulani hapo hivo, manzi amefanyia, ametoka kutoka down na mama, sawa? Amenunulia mama moti, ye amejinunulia moti, sawa? Na si moti kidogo, vitu za pesa mingi, sawa? Imefika ni mahali umse, ikafika mahali akafikiria, ni aje tunafikiria kuinvest. Wakakaa chini maybe na mtu wake, wakasema ni aje si tu invest kwa transport industry, sawa? Umse akauza TX yake, sawa? Bado wife ako na moti yake, clean clean moti, but hiyo ni allegation bado tuja, lakini saa kuna venye imevuma sana, unaona? And then ikafika ni mahali umse ameuza hiyo TX akanunua investment ya family ndio tuweze ku grow big, akanunua mat, na hii mat akasema ni aje, ni yangu na yako. Sio hiyo ni mtu amesacrifice, that's a good man, sawa?
Yeah.
Aya, alafu inafika ni mahali umse madam anakuja anagonge ana cheat, sawa?
Anagongwa.
Ama anagongwa, sawa? Do you think men wana, na hiyo ni kitu yenye inafanyika hata in low scale, hata in large scale, unapata umepea mama kitu, umefanya nini, umekuwa msem true, lakini hiyo energy yenye anarudisha si necessarily a cheat, but anaweza kukuambia hata kitu iku heartbreak, uko like, huyu ni mse mwenye mi ukuwaga napigania hivi yani, unaona? Ama ni kitu yenye ifanyiki?
Si hadi wazazi wetu washaituambia vitu kaa mi personally nishaambiwa hivyo na Eh, mzazi ile Ni ile tu moment of weakness ile, yani mi narauka hivi vyote alafu narudi napata umedozi.
Na mzae. Mzazi.
Vitu kaa hizo, so,
Oh, yeah, by the way, si ndio? Pia hiyo exactly, pia hiyo ni si unaona wangwana, kuna venye hiyo reciprocation na ina heart, by the way. Unajua ni venye tu si mavijana men tunapendanga ku relax.
Sana.
Utapata mama amekuja amekuletea socks, ni poa, ni fine, ni supu, nini nini, uta smile tu ndo usima heartbreak. Na si ati ana do ya ameenda ametengenezwa makucha ya kitu kaa 2,000, amekuja amekuletea socks ya chwani, sijui boxer, sijui ya
One chwani.
30.
pesa ngapi ya so, sawa? As much as it's a good gesture na inakaa fiti, but at the same time ukiangalia you're not really reciprocating, na because we don't speak tumeinormalize, ikakuwa ni poa.
Gesture.
Tunafaa to speak hii situation, ama unaonaje?
Ati jezi msee lazima ubeg kupata jezi.
Oh, wala ulibeg buda uko inaonekana jo, lakini in real sense,
Umepitia umepitia ndo vae hii.
Mi personally mi huuza majezi, so
Unakaa ndo vae hii.
Oh.
hata kupata jezi it's like bare minimum.
Ni bare minimum.
Nikaa tu nguo ya kawaida, nikaa kwenda Think Twice unaanua nguo na 30 bob ama chwani. So Tuache kuweka standards ziko huko juu na si ati ni vitu zinahitaji kuapplausiwa ama anything.
Bali kitu wanafaa up their game.
So nikuulize, hata bila kudive into hiyo topic yao wase unasema, juu naona nilikuwa na drive to something, so una feel unafaa kuwa rewarded kwa sababu we ni msee mpoa?
Wewe unaonaje? Yes.
Uko entitled, yeah.
Aya, na nini
Uko entitled kwa rewarding.
na ni bar gani ina set hiyo kama ni level ya ati sasa ni msee mpoa, so lazima tumreward?
Kwa sababu kitu yenye amefanya na kitu amekufanyia ni good deed. Pia wewe you owe somebody, that person just your goodness, sawa? Not necessarily hata in materialistic way. Nimekufanyia kitu poa, kuwa tu mfiti unifanyie kitu poa, unaona?
Ama ushow pia appreciation.
Ama show appreciation. Hata showing appreciation ni important.
Ni kama
Tumenormalize sisi kuwa tu
msee anafanya kazi alafu una beg kulipwa.
Pia hiyo, si ndio?
Unaambiwa sijui 65 ni 66 days, 45 days ungoje. Like
No, buda, 65 days buda, unadhalilishwa.
hizo saa hizo ni zile za ma invoices hizo. Unajua venye zi work.
Yeah. So wewe ulikuwa unasema kitu, kuna ulikuwa unasemaje? Wewe unaonaje? Wewe unaona ukiwa msee mpoa hufai kuwa rewarded?
Of course, to some extent utafeel, hey, I'm doing so much, nafaa at least appreciation, but nafeel you do it 'cause you want to, you don't do it kwa sababu umefosiwa na mtu, si ndio?
Haujafosiwa.
Na unaifanya kwa sababu we unajua as a person, like you're just doing it bila expectations, venye Charlie alikuwa anasema. I feel ukifanya bila expectations hautakuwa na hiyo heart ya msee asipo appreciate ama msee asipo reciprocate ama asipo kupatia hiyo gift, like kwa sababu umefanya hivi shika.
Na
Ukifanyaga ukiexpect hata ita what's the motive, you know? Are you doing it for the awaiting reciprocation, ama are you doing it because you're truly a good person?
In this world, yeah, wacha sasa niwashow. In this world, ukiangalia there's a rule yenye inakuwaga ina govern the world, right? Where usipokuwa msee mpoa, kuna kitu mbaya itakufanyikia, si ndio? Immediately ukienda uwe msee utashikwa, si ndio? Ukikosa kupenda mama wa kwako maybe utagongewa, si ndio? Ukikosa kulipana mapema maybe wase wataenda, si ndio? Kuna inaitwa ni yin yang ama inaitwa ni yang yin, inakuwa na jina ile black na nini, yeah? Kwa nini ukiwa msee mbaya vitu mbaya zinafaa zikukufanyikie, lakini ukiwa msee mpoa vitu mzuri zisikufanyikie? Kwa nini ikuwe tu ni bare minimum? Let me just do it.
By the way, hiyo ni swali muhimu. Swali fiti.
Let me just do it because ati tu I'm doing it. No, it doesn't work like that. Ni venye tu sisi tunataka kuiweka ikae poa. Unafanya unakuwaga msee mpoa ndo pia wewe wase wakufanyie vitu poa. Na kama wase wakufanyie vitu poa ndo unasemanga guy, yani mimi nafanyanga hivi vitu vizuri.
You turn to be a villain.
Una turn to be a villain, si ndio?
Yeah.
So tukikosa tu kuiangalia, unakuanga mpoa kwa mama na unakondoni hizi vitu zote zenye akufanyi vitu poa as a man tu ndio umpe hiyo inaitwaga olive branch. Uko zile za atakuwa tu mpoa, atakuwa tu mpoa hadi unazeeka. Yani wewe umekuwa tu ukiteswa. Na wanda wasa wanasemanga wewe unakuwa ulikaliwa kwa sababu you don't speak and you don't ask pia wewe kutreatiwa vizuri. Ni kweli?
But yeah, true. Na don't you think like society pia kuna vile ina applaud hiyo mse kwa yani mse mbaya in a way that basically the society we are living in right now wana applaud hiyo mse mbaya.
Mse mbaya.
So mse mfiti, which begs the question is, what makes you a good man? Naelewa? Let's say in a family setting unaweza kuwa you're providing all these things, unafanya hizo zote, umesema peana example ya umeuza mutindo, ufanye nini, you invest and all that. Kuna mse mwenye anaweza argue aseme that's what you're supposed to be doing. It doesn't qualify you to be a good person.
Yeah.
So how do you define a good person?
That's a good question, by the way.
Yeah.
That's a very good question because
'Cause
it's a very ambiguous word, being a good person. Ni kubwa, sawa? Unaweza kuwa a good person by just loving everyone. Like we ni msee mpoa, we unapendaga wasee, mi ni msee wa wasee, unaona? Unaona unaweza kuwa msee mpoa juu unatoaga do wasiwana, wewe unasema nini, Vosti ni msee mtrue, utubaiaga nyama, unaona? Lakini at the same time maybe mi si msee good kwa mama wako wangu nyumbani, ama mi si mpoa kwa mabro zangu, ama like it's very big kukuwa tu msee mpoa ni just loving everyone, yeah, kuwa tu msee mfiti, loving everyone, fanya tu vitu poa.
Unakuwa mpoa na Classism.
Na pia unaweza kuwa mpoa na classism, so it's very big. No wonder ningetaka tu dissect juu tukisema just being a good person, naweza kuwa good person kwa mama, lakini mi si mpoa kwenu, siwatambui nyinyi maumbwa nyinyi, unaona?
Ama jobo endo ule.
Naweza amua kukuwa msee mpoa kwenu, lakini mi na mama hatupatanangi. Mama wa kwangu jo naingia kejani, so wase pia ukwaga wamevaa Mask
Mask.
Yeah.
depending na ni wapi yako, unaona?
Yeah.
So ukiangalia tu dissect vizuri, tu dissect kwanza, tuangalie ndani ya keja, tunaongelea a good man, tuongelea a good woman, sawa?
Yeah.
A good man, for you to be a man, yeah, lazima ukuwe na nini? Lazima ukuwe na aspect fulani, si ndio?
Njwanga.
Now ni tuanza tuanzie
Ni njwanga tu first.
Almost
njwanga. Now ukiwa njwanga, are you a good man? So si men wanafaa provide, penetrate, provision na protect.
Protect.
Are you protecting your people? Are you protecting them? That's being a good man. You are not protecting them, then you are not a good man. Are you penetrating your wife well? If you are not penetrating well, then you are not a good man.
proper, not just penetrating.
Not just penetrating, also rubbing.
Yes. Penetrating well.
Oh. Sawa. So are you penetrating well? Now when you're penetrating, are you having like are you having that conversation with your woman?
Procreating.
Na pia ukiangalia vile tumesema ni yin yang, mama wako pia, is she being penetrated well?
Yeah.
Yeah, ye pia yeye anakubali kujiachilia.
Ama pia ama anakudi.
Juu dem hawezi, wacha nikushow, dem hawezi wet kama akudigi. Sawa? Dem hawezi kam kama akudigi. Sawa? Hata uko na njwanga msolombo inafika kwa koo, imemtuanga iko huku. Huo mdenge ataanza tu utaanza utashindia tu ni mate. Unaona? Lakini unaweza kuwa na msolombo tu kadogo hivi, unaona? Lakini bado mdem anamuok mbaya. Unaona? So kitu yenye na try kusema pia huyu mdem reciprocating, juu unajua hii ni conversation also abongi, no wonder tuko unspoken logic.
Yeah.
We don't talk about good sex. Sawa? Mademu wanasemanga huyo chali guy unasema nini? Huyo chali ako chini. Hajui sex yoyote. Lakini udem anakuanga hivyo kwa machali wake wote. Machali wake wote wambambangi. Ako tu on to the next. Kwani yeye si ngori? Labda yeye ndio ngori. Labda
Common denominator.
Yeye ndo hajui kuwork.
Labda common denominator, si ndio?
Surface area
Yeye ndo hajui kuwork.
Yeye ndo hajui juu kuna madem hawajui kwenda na rhythm.
to volume ratio.
Unamchapa na pia anaenda.
Starfish.
Like unagonga lakini pia anatoa. Like kuna venye bado idai.
Starfish.
Starfish.
Kifo cha mende.
Aya, ikikam ni kumuok. Kukam udem lazima a relax mind yake, aku accept, anajua uchali anuki mdomo. Sawa? Uchali njwanga yake anaigonga hapo kwa wall. Unaona? Sawa?
Afika mwisho.
Aya, ikifika ni mahali kama ni kuirab anairab fiti. Sawa? Umdem labda anapenda oral sex. Yeah? Hajai kuambia. Amenyamazanga tu. Unaona? Huko hapo hivyo umetuanga jo vitu lakini ako like uchali unibo. Lakini kuna mjamaa hapo anakaa na ulimi buda. Hapa tu. Unaona?
Serpent.
Oh my God.
Maze duster. Ana mop kila kitu, unaona? Lakini umdem anampenda zaidi, lakini uchali ana msolombo. Kwa sababu udem aliambia uchali mi I like somebody going down on me. Unaona? Lakini jua ni hazi uambiwangi. Unajua wewe ni hazi. Hazi hata mama anaweza sema anataka threesome mbaya. Lakini hata ikuambia, ataambia side dude. Side dude anapewa vitu mzuri zote. Unaona?
So ni kukuwa side kila mahali.
Ama niko tu side basi. Juu mama anaweza pendaga jo, mama anapenda jo, unapata mama kumbe ni msee wa huku nini? Kulamba huko chini, down chini, unaona? Anaifurahia. Lakini wewe utaipewa juu ni hazi, unaona? Anapea side dude. So uambiwi kwa sababu mama anafikiria akikwambia Unaweza anza
Vitu mzuri mzuri.
Utamjudge.
kuanza kumjudge, which means you are not a good person kuongea na mama. Communicate. Una, baby, ama unamwambia, "Babes, kai niliona porn ingine kwa Twitter." Yaani unamwambia kwa Twitter juu Twitter ni kitu serious, lakini unakosanga, huwezi kosa moja mbili.
Mnatumiana. Si unamtumia tu. Unamtumia.
Mwambia niliona stingo ingine hatari na unapataga mama anakwambia unapataga kumbe ni wewe ndio ulikuwa hujui
Alikuwa anangoja tu.
Yeye ndo stero kwa hii shit.
communication, kumbe ndio stero. Unapataga umependuliwa kwa beda tu
Rada.
So communication is key. So if you're a good man, pia your woman needs to be good to you kwa kila sekta. So mi nimeongelea penetration sana na it's very important wasee wabonge hiyo situation. For you to be a good man, lazima ujue kupenetrate mama, si ndio? Na kama unasikia sasa humpenetrate vizuri, talk about it na alafu ujue ni nini mbaya.
Shida iko wapi, yeah.
Why are you not being a good man? Na pia nyi mamama, msidhani ati pia nyi mko perfect hivyo, ati sasa tu juu ni sisi tu we are putting all the work. Pia wewe hii ni tango, si wawili lazima tu
Takes two to tango.
Takes two to tango.
Lazima uni compliment. Nikichapa hivi, kuna venye pia unaweka mgongo hivi.
Ikitoka.
Bana, ukiweza kuweka mgongo hivi bana. Bana, hack that thing.
Hack.
Hack hiyo kitu.
Noah's Ark.
Ndio iniambie hi. Na hiyo unaona? Mwache ujinga, sawa?
Hey.
Ama nimesema uongo, maguys?
Ah, una cook, una cook.
Ni true. Ni true.
Ana cook.
Una cook.
Good. Aya, ongelea sasa provision.
Buda, ungekuwaga na insight in other areas venye uko na insight na hiyo topic umeongelea sahii,
Anaongelea
Tech savvy.
nadhani tungekuwa mbali sana.
hata UFO mi huongelelea.
Ushai focus na vitu zingine vya umefocus sahii?
Wewe umbwa.
Eh? Ndio maana ulikuwa unanionyesha ile nini, ati ile surgery ya watu wana split ulimi.
Wewe umbwa.
Hizo ndo vitu unataka kwenda kufanya.
Buda, wacha nikwambie. Unajua ni venye, hebu imagine sasa ni mbili hivi.
Amjaona hizo vitu watu wana split ulimi?
Hey!
Umeona?
Hadi inaishikilia hivi. Okay, iwezi shikilia juu itakuwa kidogo, lakini abu acha tuachie hapo.
Jori za surgery.
Kwa juu kama Tuta consider situation.
Consider. Sawa. Unajua msee anafanya hizo surgery?
Ngoja kwanza tuongelelee. Mimi nimeongelea provision, protection sasa.
Protection.
Una protect mama. Having that una protect, does she protect you as well? Because she's supposed to protect you.
I believe
Kweli kweli.
Reciprocation.
reciprocation yake kuprotect ni kuprotect interests zako.
Good.
Respect is part of it. It's just the bare minimum. Protection yako ina cover a lot of areas in terms of not only security ati physical, protection ya anajua haezi worry about certain things ukiwa anajua anaweza let her guard down ukiwa anaweza feel confident, anaweza kutrust fully. Unajua that's all part of protection. Sasa mi na to go back to you, if you're doing that, una deserve nini back? I think respect, basic respect, interest zako pia protect in terms of mambo yako aeke kivyako, like Kivyake.
Good. Kivyake. Bana. Umesikia?
Asitangaze huko nje. Ukiwa na maybe a goal umecommunicate you're trying to achieve, asikuwe mtu wa kwanza kukubring down.
Good.
Akuwe mse wa kuku akwe the first, akwe your first fan, akwe your number one fan.
Number one.
Hata kama mta fail, mfail pamoja. Unajua akiwa hapo ina bring about kujua there's someone behind me.
Support system.
Kuna hiyo support system inakupeaga psyche ya kuendelea kutry more and more.
Kweli, kweli, yeah.
I agree. Na ndakupa example before uende next, utaenda next. Ndakupa example, tulienda mahali some recently, yeah, to a party. And then kwa hiyo bash, huo madam, yeah, huo madam alikuwa na si alikuwa tunapiga tu sherehe. Ika happen wakasema, "Ni aje? Si wase wabonge." Ikakuwa wase wamebonga, si mzendo mostly kwa hao unapata mzendo anamalizia na the last statement. Atasema, "Ni aje, karibuni sana venye mama amesema na tumewa nini." Ika happen huu boy mama wa kwake akasema, "Zi, wacha yaongee kwanza, mi nitaongea wa last." And everybody kwa hiyo hawa alikuwa like, and then akamwambia, "Hey, kwani na akamwambia, "Kwani juu sasa umevaa long inamaanisha Inamaanisha nini mbele? So that is not protecting this guy. And up to now, every time wase, not up to now, but venye tulitoka kwa hiyo place tukienda, wase walikuwa wamenyamaza kwa gari hivi, maboys tu tumenyamaza kwa muti kidogo. Mmoja akasema, "Ulisikia venye ule madam ali?" Kila mtu akaruka. So huyu mse unadhani gangster point imeshukaje? Akuprotect hazi, unaona?
Hiyo ni kitu hata wangebonga, cheki, mi nadai nibonge after, yeah.
Yeah, hata
Hata hiyo ifai kubonga, hiyo ni like hiyo bro, hata ungemwambia basi ungemwambia kuna kitu nataka kusema na ningesema huu bonge kwanza, najua hazi angekataa na ingekaa respectfully.
Ah, si lazima aiweke mbele ya wasee.
Hadi mabuda hapo akasema, "Wewe, hiyo," akamwambia, "Kwani iko nini?" Juu amevaa long. Sasa mi nilifeel hapo hivyo rada chafu.
Hiyo ni
Hiyo protection pia inaingilia hapo, si ndio?
Juu actually unajua vile umesema, women, most women, they never hawaangaliangi hiyo perspective ya, hawajuangi value ya nini we kuprotect mzae nini msee wako in other ways, which kwetu inago a long way, unaelewa?
Kweli, kweli.
You don't have to do anything tangible ama nini, lakini kushow hiyo presence na kushow hiyo support inatukeepingi unaweza kuwa
Hiyo ni protection ingine hatari sana.
unapitia stress buda, kuna loan ulichukua inakutandika buda, wera ndio ushachapwa warning, una yani inaisha, lakini hii support system normally goes a long way.
True.
Yeah.
Na hata kuguard pia, kuguard msee anakatia mama, yeah? Immediately mama ashaanza kumpea hiyo ka vibe, unajua hapo haja kuprotect, kwa sababu anafaa aeke boundary.
Eh.
Kweli kweli.
Si kidogo umeongeleshwa nane ati, "Ai, si alinisalimia tu saa nisi." Kwanza hiyo statement ya kusema saa nisikatiwe, hiyo statement inakuwaga ufala sana.
Kwanza sema no.
Guy, ama woman lazima tu ni like put
Kwanza kitu watu wajui in that situation, we ndo ukaa cheap, alafu your man looks una gangster points tu venye umesema zinashuka.
zinashuka.
So nyi wote wawili mmejifail, hakuna favor umefanyia mtu.
Lakini sasa unajua wewe umeprotect, uko zile za I'm protecting you, you protect me by also protecting my reputation, yeah? Msee anakukatia, huo msee unafaa unamwambia, "Cheki, we ni beste yangu na mi venye na kurespect hivi ABCD, na kenye una try kufanya, unajua bwana wangu vizuri sana ama unajua my man vizuri sana."
Eh, ndo nasema Ndo nasema msee atachekesha huo msee instead ya kufanya hivyo, amejiluzisha respect na ameharibu reputation ya
Respect as well. Na pia si machali huwezi katia dem ya mama wako wako, hiyo si kumprotect.
Yeah.
Juu mama wako wako, anytime mama wako wako unadhani hao mamdemu anabebaje mama wako wako kusema kweli? Unaona, ni mdogo.
Lakini mi niko na controversial take.
Okay.
We ni boys wangu, mamazi wa kwako anikatie na anataka kunifinya mbaya, yani amejieka in my line ile mbaya, ile yenye hata nikienda hivi hivi hapo nafaa kufanyaje?
Wala bilai. Sniper. Hauna otherwise.
Unajua mi niko na boys usemaje, atatafuna hiyo mali juu anajua ataenda kutafuna na msee mwingine na wewe utawahi jua, so yeye atamanch alafu akusaidie hapo, atakuwa amekuprotect ama atakuwa amekuprotect?
Anamfanyia favor. Akusaidia aje? Akusaidia asigongwe kwingine.
Afinye mama, afinye mama na akushow ndo wewe uondoke hiyo story hapo, amekuprotect ama?
Awa, sawa. Mi by the mi naweza kubali hiyo. Of course unajua amekuprotect kwa sababu of course huyo msee si best yako kwanza, tuanzie hapo. Kufinya tu mama juu, kwa nini unaweza kosa kumfinya na uambie huo boy bado, si lazima
Na uniambie eh.
Nikwambia wewe unisikize, watu wamelala kitanda moja, utanisikiza mimi nikikwambia?
unifinye. Lakini by the way, lakini still mimi
We,
Bro code iko wapi?
utanisikiza kweli?
hebu imagine Nathan, mi nikuje nikwambie, mdemu wako anani vibe bro. Hebu huo mdemu si mtrue. Na nitakupea example mi ishainifanyikia once. Sawa? Dem ya Ford, tumetoka club na Ford. Sawa? Ilinihappenia hiyo huyo mdem alikuwa amekaa nyuma yangu. Na huyo mdem namjua jina, sijui nimtaje, aliniumbwa. Huyo mdem aliweka mkono yake, si tuko kwa mat, akaingiza mkono na huku nyuma na akaingiza mkono yake kwa troya, anatry kuingiza mkono yake kwa troya. Unajua mi ni ile unasinzia, boy wangu ako maji, ako out, ako nje. Nikachukua mkono huu mdem nikaitoa, nikamwambia, "Unadu?" Akaambia, "Acha kujifanya, unajifanya nini? So unajidai." Huo mdem hadi wa leo, kesho yake asubuhi Nilikuwa naambia oh boys, niliambia Ford, nikamwambia Ford, Ford, mdemu wako akona za ovyo. Na mdemu akona za ovyo. Huyu mdemu alikuja na akaningizia mkono hapa na anadai kushika njonga yangu jana ukiwa maji. Chana huyu mdemu, mdemu si mtrue. Ford akaambia walai. Sawa. Friday wako pamoja. Sawa. Ford sasa nibongeshi. Ford ameninunia, nauza Ford, Ford rada. Tiwe wewe usiwaibongea juu hivyo mama. Huyu mdem, na akaning'orea. Lakini kitu ili happen ni hiyo weekend ingine tukienda club, tulikuwa tunaenda club ingine iko Kawashuge inaitwa Makuti. Pins Makuti. Kitambo I think Ni the legendary.
The legendary.
Tukidrop hivi tunaona mama kwake ametoka kwa van, ki private van.
Ametoka kupiga mswaki.
Amefungua, ametoka kupiga mswaki mbaya. Amefungua hivi mlango, imefungua hivi, ametokea kama tuko na Ford. Sa Ford bado amening'orea, anatoka huko. Sasa hizo anaspankiwa buda, anashikwa hivi, anapigwa ute, nikamwambia si ule ni mama wako wako. Ford alipigwa, alishikwa na pressure for 2 months before hiyo story ishe. So for me, mi nilikuwa naona mi nitakwambia ukitaka kujam hiyo ni shida yako, lakini mi nitakushow juu kuna mabeste wenye siwezi taka kuwa lose juu ya kiho, unaona? Na kuna beste mwenye kama ningekuwa bado siko married mi ningepita naye juu si beste yangu sana kukwambia wewe umelalisha, so mi nitadu nini?
Mi kenye nasema ni it takes a friend kukushow hivyo, unaelewa?
Buda,
Na wewe mwenye anasema sijui mama kwako kwa idhaa yangu, mi nadai kupita naye ama nishapita naye, mi to me that's not a friend.
Of course, buda.
Tuwezi overlook bro code, buda. Hiyo kitu inakuwa imestand strong sana kwa wanaume.
Bro code bana.
Unaelewa? Yeah.
Kwanza bana, bro code number one. Usiniangalie nikikojoa, angalia juu bana.
Sasa tusha exhaust protect, sio?
Protect, eh.
Hiyo next ilikuwa
So kulikuwa protect, penetrate, provision.
penetrate,
Una providea mama na yeye pia anakuprovidea.
Kweli. So hapo mi naweza sema kuprovidiana manze, hiyo ni kama tu si hadi wewe mwenyewe ukiwa tu solo lazima ujiprovidie.
True.
So tuache kuiekea ni kama ni kitu kubwa sana. Weka hawezi lala njaa obviously, ati oh, umekuja home unapata ati hakujapikwa, kwani hadi wewe si unaweza pika udishi, yeah.
Pika
So hiyo
So pia mama provide.
Well, kwa mama what they bring to the table si tunajuanga tu huwa ni nini.
Ni nini? Tuambie jo daddy.
Lakini kusema ukweli, I'm yet to experience more, so walete hizo table.
Walete hizo table.
Nitaserve. I'll serve.
Ulikuwa usmakiwe.
Naweza watoa nje ya Naweza watoa nje ya nyumba kidogo.
You are very smart.
Tumedwell sana kwa relationship.
Ah, tulikuwa tunaongelea kwanza hizo ma five aspects, but tumeimalizia which amesema vizuri, provision. If you're a man, you can provide for yourself, you can still provide for your family. Hata akikosa kuprovide, ku reciprocate ni normal, lakini we hujamarry, sawa? Mi nitakwambia in an aspect ya mse amemarry, sawa? Mama definitely lazima we ndo utaprovide. It's our nature, bro. Hata sahii mdemu wako akikuitisha do si ngumu kumpea, but mdem si nature yake kukupea, sawa?
Eh, wameumbwa hivyo.
Wameumbwa like how they are a little bit selfish, yeah. And it's normal because it's known as brief loss. Tushaibongea situation. Hata wanyama utaipata lioness ende ichukue ilete hazi. Kama hazi hakukuwa hapo tukihunt, ni mimi na watoi tunakula. That's them, sawa? Na if you understand that, hautaikuwa na pressure. But still economy venye inaendelea kukua hard, na pia venye ukiangalia so many men wanapushiwa out of jobs and whatnot with the new world order, yeah. So wanaume wengi ni ujitafutie venye utatafuta. Sisi tunataka wanawake kwa hii space, hatutaki wanaume, lakini kwa space ya wanaume pia mademu wanaweza ingia. Now having that wanaume wengi hawayuko kwa job, we would really wish, sawa, mama si atulete 100. Hata kwa Kijaluo kuna msemo inasema ugali ya mama unakulanga ukilia, like unakulanga ukipashwa, unaona? So usifai kula ugali ya mama, we tafuta ndo mama akule yako, lakini wewe usikule yake, sawa? Hao sasa walikuwa wanamaanisha enda utafute, leta waswadishi, sawa? Lakini saa hii venye kuko ni kungori, mama pia akitoa tu do kidogo tu, hata kama ni loan tu, ni loan tu, hata kama ni thao 3, mi nitarudisha, haina noma. Usione mi ni failure, I'm a work in progress na najaribu, unaona? Lakini sasa hiyo with all this social media inaonyesha we ni failure, na hiyo sasa si being a good wife ama si being a good girl to your Good man.
Spouse.
Sawa. Ah, tutoe nje ya hao basi, alafu ndo nani aturudisha, ama ulikuwa unataka kutupea gani?
Mi Kenya, so actually yangu tu ni kuguzia hii phrase yenye inaongelewa sana na modern women, nasemaga good men wako rare sana siku hizi.
Provision penetration. Wala bila.
That's what they normally say.
Na sasa wanaachwa.
That's what they normally say, unaelewa?
True.
But in real sense they are being overlooked, unaelewa? Huyu mwenye uko naye hapo hivyo no, is not a good man. Kuna hizi vitu mingi sana anafanya hizi and is being consistently quiet na kufight battles mingi sana, na the normal things unaona anafanya, like wewe ushazoea already, unaelewa?
Oh, yeah.
It's making him, in a sense, maybe kwako is not being a good man, but in real aspect huyu msee sahii atoke tu. Si wewe ufanya hivyo, msee anasema, "Hey, mi budangu alitokanga, hata sijajua alienda wapi," ama let's say a dead ama something happens, presence yake ndio ita show all these things zenye una overlook.
True.
Unaelewa?
Wako kwa comfort zone. Na ukiwa kwa comfort zone huoni hizi vitu, unaona ni normal. Venye Unashinda ukisema, hiyo ni umehitaji, umesema ni bare minimum.
Yeah, it's normal.
Bro, bare minimum. Unajua mdemu wako anajuanga wewe unafanya bare minimum kulipa rent. Mwachie alipe rent one month.
Mpigie sabu zote.
2 months tu. Buda, unaona wewe ni shonde kwa hiyo nyumba. Unaangaliwanga design ingine, I'm providing. Buda, umeprovide hizi miaka zote, amelipa 2 months tu. Kama mi naweza lipa nyumba, I'm providing. Usiniambie bro, uko like ni mwezi 2 tu, mi nimelipa mamiaka.
Sa, mi niko na swali.
Yeah.
Where do we draw the line ya kuelewa kwamba hii ndo bare minimum? Pengine saa kama kuprovidea by the way, kupeleka msupa maintenance sio si bare minimum. Hiyo ni kazi mingi. Niliona budget zao ziupita hata rent, mtu wangu, 20K, 30 na ni monthly.
Si uongo. Cheza nini?
So mi naweza sema, where do we draw the line ya kusema yes, nimeka food home, watoi wako shule, keja imelipwa?
Draw the line. Bare
Where do we say yenyewe we sasa you're being a good man?
That's not even bare minimum kufanya hizo vitu zote umesema. Bro, school fees peke yake.
Like, lazima ufanye tu, like, literally.
Of course, lazima ufanye. Wacha tuseme it's something that is us, sawa? Kulipa rent, mtu wangu, tuseme unalipa rent 25,000. Sawa?
Si ujenge uachane na rent.
Ah, si ungoje kwanza we umbwa. 25,000, sawa? School fee ni mbao. Sawa? Shopping inakujanga karibu 10,000. Tunaweka ile chini tu. Hiyo imekam how much already? Si tumesema 25, 20 Na 10.
55. 55.
55.
Yeah.
Kwa hapo, si ndio? Hiyo ni 55. Aya, alafu mama anataka kutengenezwa nywele, anataka kufanyiwa vitu mbili tatu, si ndio? Aya, kuna groceries kwa nyumba. Groceries kwagi kwa shopping, buda, zinakuwa bado ni kando.
Daily.
Na hiyo ni karibu thao ingine 10, sawa? Haya, hizo bado hata we bado hata hujajipigia hesabu ya fueli yako ama fare yako ya kwenda job. Haya, mama anataka kufanyiwa vitu mbili tatu, kuna tuchama anataka kulipia, sawa? Tunaongeleanga do ya chini wasee kaa sisi sasa tuna bring on the table ni ka 70. Nani sasa anakulipa 70 kwa hii environment?
Watu sasa wanakufanyisha interview tano, na si ati interview tano siku moja. Ukuje leo, ukuje Wednesday, ukuje Friday, alafu akupatie 30K.
30K. Na huu msee ni 70. Buda, sahii nikikwambia kila mwezi nataka unipe 70,000 kwa hii meza, utanichukia mbaya sana. Utaona mi mbaya. So it's not bare minimum. Ni venye tu tumeiweka ni provision. But wakikuja waiangalie ina nitty gritty na waijaribu kuisegment, utashangaa sana. Utaona mi nikijitoa hapa hivi, hiyo 70 kwambie tafuta ilete. Ni kiboko. Utaanza kusikia basi let's live within our means, tafuta ki one bedroom. Basi sasa mi naona hatuwezi ishi wawili, we enda tu juu mi ndo nalipa school fee, we enda tu, acha tu tumtoe kwa hiyo shule ni expensive. Lakini kama unatoa hata unaambiwaga hiyo shule ni ya ufala, aende bribe. It's that bad. Sawa, hatutoe nje ya nyumba tusijamu.
Unaofala, nilikuwa nataka kuongelea pande ya being a good man outside na perspective yangu ya kuona venye ina appreciatiwa. Don't you feel nice ukiona example unaset ama kitu unafanya huko nje ikipickiwa up na the younger generation on a positive note? Like tuseme mi advocate sana for not littering. Tuseme ni kitu pass down kwa watoi, kitu kaa hiyo, sio ni kitu pia unaweza feel fiti kama reciprocation?
What other thing do you think unaweza fanya huko nje uone imepikiwa up na society, ufeel nice without feeling like
Na ni kitu poa.
Na ni kitu tu poa.
Wewe nini umefanya, buda? Kitu poa yenye chokoza tuambie ba.
Wacha ni ponde kwanza.
Ponda.
I'm pondering.
Buda, ni nini unafikiria unaweza fanya? Mi tu nikuambia wasee zambia wasee huko nje, buda, hebu jaribuni msishangilie Chelsea. Lakini
Sara, mtu wa Arsenal mtu wa Arsenal ndo ananiambia
Pole, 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 pole. Lakini
Umesahau?
hivyo.
kitu mi naweza sema, kitu yenye naweza advocate na niseme I'm a good man ni every generation, every man, every single young man mwenye bado hajaingia kwa relationship, yeah, naweza taka kummentor na kumwambia you deserve to be happy as well.
Kinaye.
Yeah, the way you want your wife to be happy, pia wewe unafaa ukae poa. Usijaribu kuanza kukaa uvai kwa sababu ati sasa lazima mama avae. Ati huyu mdem anasema you can't take me out, ati lazima ni Giraffe Center tu unaweza nipeleka. Buda, toka kwa nyumba enda Giraffe Center peke yako. Ona giraffe. Eh?
Wewe umesharudi kwa nyumba,
Oh. Sawa, wacha nirudi nje.
Mimi nilikuwa nafikiri utaambia watu wachukue kura, watu wa subscribe.
Haya. Lakini si ndio nilikuwa kuchukua kura hiyo ni shida yao. Zi, unacheki bro, right now it's pandemic.
Hizo ni vitu unajua zina impact watu.
It's pandemic, wanaume kutojua the real value of themselves. It's pandemic, bro.
Kweli.
Ni mbaya. It's so bad that mavijana wadogo hawajui how to love themselves. Ni noma. Unaona? Na hiyo kila mwanaume anafaa ajue huko nje. Mi as a good man naweza taka ku advocate for that.
Na kusema ukweli hiyo ku nani kujirudishia mkono. Ukilipwa uende mnafikiria mbali.
Lazima ujirudishie mkono ni yako.
Kujipea pole.
Ukilipwa uende ujibuy good food. Cha niseme tu hiyo si kuji give back.
Hiyo bana.
Hiyo ni kama taking time to look back at yourself and appreciating a milestone.
Hiyo ni kukula tu.
Kujiprovidea manzee, unafaa tu pia ikuwe na labda wewe ukikunywa soda baridi after mshahara imeingia, mentally unakuwa place fiti, but maybe your perspective ya kuona mambo yakiwa vizuri haujafikia ile kilele.
Bana.
Ni kaa dereva Uber kuservice gari.
Yeah. Anafaa kupigiwa makofi juu ameservice.
Pana saa venye unaisema. By the way, hafai kupigiwa.
So
Si ameservice, Gari endelee kazi.
anafaa.
Manze hadi na sweat kitu mimi nataka, najua show iko karibu kuisha but nasikia uchungu.
Aya, Mi naweza sema jo, pea mwili pole buda.
Malizia. Bana hizo.
Kama hiyo ndio inakupea peace.
But isikuwe ni kama ati ndio
Unaelewa?
Kilele.
Isikuwe the ultimate
point yako ya kusema kwamba nimeachieve, wacha ni dish.
Acha nikunywe soda.
Yeah, of course.
There is more to having fun than you're going to a fancy restaurant.
Ati nimeachieve more, acha ni dish.
True.
Hiyo ni kaa kutick KPI, acha niseme hivyo.
Hebu malizia, ulikuwa unasema kitu. Juu yenyewe, unajua point amesema tunaona kaa ni joke lakini very important. Ati wacha nipigie mkono, ati, ai, buda nimepata hii siku mbili.
Acha nikakule kuku.
Wacha nipigie mwili pole, unakula kuku Altona na ni 126. Enyewe wanaume tumeumia guy. We are in trenches. Kubonga jo it's painful.
Kenya najaribu kusema ni unachiki kuna msee mwenye atachikio ndio nini, yes, tufikirie outside the box, unaelewa?
Kweli kweli.
Look good, smell good, tafuta new hobbies, fanya hizi vitu zote. Mi nda advocate for nini, for integrity.
Bana.
Kuna episode tulipiganga integrity, sijui ka you can go back uangalia around episode 4 5 hapo hivyo. So be a person of integrity.
Hey, it's very sad venye ni hard kufikiria what good people deserve, especially as a man.
Even
Even, hey, it's very sad. Unajua ukiangalia from outside it's very sad manze. Ni kumaanisha tumezoea tu mavita left, right and center mpaka
Hey, it is.
Aye.
we mwenyewe ufeel una deserve kitu yote mzuri.
Bana. Hadi
Mpaka unauliza umekula uko fiti mpaka unaanza kujishuku guy kumeendaje?
msa amenibamba.
Nafaa ni dish.
Wala msa amenibamba. Juu nimefikiria kitu juu unifanyikia bana. Ati wacha niende hivi ni dish. Malizia.
Tisha mada buda.
Like, share, subscribe, tell a friend, tell a friend.
Wala sitaifanya hivyo hizo hizo hizo.
Tuko nini social media zote, na pia audio listeners, watu kimbia, watu sikiza podcast kwa gari, Spotify,
Bana.
Spotify.
Google Podcasts, AfriPods, tuko kila mahali.
Kila mahali, buda.
Tutafuteni Unspoken Logic. Asanteni.
Hadi Podhub.